Na baada ya taarifa hiyo ni kwamba mwenyekiti wa chama cha ODM na mbunge mteule John Mbadi, ambaye amekuwa akikosoa vikali serikali kwa kuwatoza Wakenya ushuru, yupo tayari kuchukua nafasi ya waziri wa Hazina. Kumekuwa na maoni mseto yakitolewa iwapo Mbadi anafaa kuteuliwa ama asiteuliwe katika hati nyeti zaidi nchini usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari wetu Frida Okachi anaelezea jinsi baadhi ya Wakenya wanamuona Mbadi kama msaliti.
Wakati mwingine siku za siasa huwa ndefu kuliko saa 24. Uteuzi wa jana wa baraza la mawaziri na Rais Ruto unaonekana kuthibitisha hili. Mkondo wa kisiasa katika nyanja ya upande wa upinzani huenda ukachukua njia nyingine. Baada ya uteuzi huo ulionekana kumchanganya huku akisubiri kukabiliana na hali halisi ya deni linalokabili taifa la Kenya. Hati kutoka kwa hazina ya kitaifa ilionekana na NTV zinaonyesha kuwa jumla ya deni la Kenya kufikia Juni mwaka 2023 lilikuwa shilingi trilioni 10.4, deni la ndani likiwa zaidi ya shilingi trilioni 4.
In order for us to resolve our debt challenge, we have to have a program with the IMF. It cannot be otherwise.
Mazungumzo ya deni kuu yakiendelea, Mbadi kama mkosoaji mkuu wa sera za ushuru atakabiliwa na upungufu wa mapato ya kodi.
But Mr. Speaker, looking at this cabinet in totality, I have my fears we are approving, if we do approve, we are approving a cabinet that is not so competent.
Na hivyo ndivyo atakuwa kibaraka wa Rais Ruto, haswa baada ya kusema kuwa baraza la mawaziri litasimamiwa na Ikulu. Frida Okachi, NTV.